Nataka niseme kwa sababu ya muda, ninajua Mungu yuko mahali hapa.
He wants to say, because of our time, he knows that God is on this place.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Naomba unipe muda mchache wa kunena neno lako lilonipa, kisha niombe,
I'm asking for a short time to speak your word, and then I'm going to go to prayers.
sababu watoto wako wengi ambao wanatoka mbali na karibu wanahitaji msaada wako.
Because your people come from near and far and they are seeking for your help.
Asante kwa kunisikia Bwana.
Thank you for listening to me.
Bwana ameniambia amewafungua watu wengi sana,
God told the man of God that he have delivered a lot of people.
na utakapotoka hapa utakwenda kuziona baraka za rohoni, za mwilini, za kiuchumi, za kihuduma.
And then once you get out of this place, you're going to go blessings, see blessings, spiritual, physical, for ministry and for financial.
Lakini kuna jambo ambalo nataka kusisitiza kwa watu wengi ambao hawajajua adui pia anapitia mlango upi,
But there is something that the man of God would like to insist, because most people, they don't know the interest of the enemies.
ili kifungo ambacho Mungu amekufungua kisiweze kukurudia tena.
For the bondage that God have taken out of you to do not come back.
Nitakufundisha jambo moja, utoaji wa fungu la kumi,
He's going to teach us one thing of giving 10%.
ambalo watu wengi hawajaelewa maana yake, ama walifundisha ama tulifundishwa kwa kuelewa tu, na hiyo watu wakaona hata ukitoa au usipotoa ni sawa. Lakini nataka nikwambie kiagano, Mungu anaangaliaje fungu la kumi aliloagiza.
Most people, they have learned about it, but they don't know the importance of it. But the man of God going to teach us on the vow how God sees the 10%.
Uko tayari kunisikiliza dakika chache?
Are you ready to listen for a few minutes?
Ninaomba unisikilize kwa makini.
Please listen this carefully.
Katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14
The book of Deuteronomy chapter 14,
mstari wa 22 na wa 23,
22 and 23.
Biblia imeandika inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako. Inasema usiache, sawa eh?
He said, do not stop.
Ni sawa si sawa?
That's okay.
Mbegu zako zitokazo mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Angalia lengo lake nini? Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa nini unatoa zaka? Kwa nini unatoa fungu la kumi?
Why do you give your tithe and 10%?
Ni ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
It's for you to know on how to worship God, your Lord God, forever.
Neno kumcha maanake kumwabudu.
The words know God is to worship Him.
Hivyo kutoa fungu la kumi ni ibada.
So giving 10% is a devotion.
Ni ibada ambayo Mungu mwenyewe aliamuru kwa watoto wake ambao tayari wamempenda na wapa maagizo yake.
It's a devotion God Himself commands His children by instructing them.
Mtu yeyote anayetoa fungu la kumi kwa uaminifu
Any person gives 10% faithfully.
anaweka agano na Mungu.
He made a vow with God.
Ni automatically inakuwa agano lake na Mungu.
Automatically it becomes a vow with God.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema ni agano lako na Mungu.
Say it's a vow between me and God.
Na adui shetani na maajenti wake wanatafutaga njia ili umaskini uweze kuingia. Wanazuia watu wasitoe fungu la kumi kwa kuangalia kwamba kuna uchache ama kuna uhaba.
The enemy, Satan, with his agent, he blocked people not to give 10% because he's going to show them the circumstance that what I have is not enough.
Nimekuambia ni agano lako na Mungu.
It's your vow with God.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5.
The book of Psalm 50, chapter 5.
Mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu.
He said, gather for me my godly people.
Wewe ni mali ya Mungu.
You're the position of God.
Mungu anapoanza kukupa maagizo manake umepata kibali kwake.
Once God decides to instruct you, that means you have a favor in his eyes.
Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi.
He said, gather for my holy ones that are made a vow with me.
My God. Unapoanza kutoa fungu la kumi kwa uongozi wa Mungu,
Once you start giving 10% by God's instruction, already you're worshiping God.
ni tayari unamcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumwabudu Mungu.
To know God is to worship him.
Unapomwabudu Mungu, Mungu anafanya agano na wewe.
Once you worship God, God going to make a vow with you.
Ndio maana anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
That's why he said, gather my saints that made a vow with me by offerings.
Dhabihu ni sadaka.
A tithe is a giving.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina tena kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Dhabihu ni sadaka.
Offering is an offer that we give God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie,
I want to tell you,
usipojua njia hiyo, ndio maana watu wengi hawalindwi na Mungu.
once you don't know that way, that's why most people are not protected by God.
Na mtu anayetoa fungu la kumi, maajenti hawatamweza kabisa.
And a person that gives 10%, the enemy cannot overcome, or they not overcome her or him.
Maana unapata ufahamu wa kimungu.
Because you're going to have the knowledge from God.
Na unaupataje?
And how do you get it?
Mungu anaagiza, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi.
God instructs and say, gather my saints that were called my name.
Kwa ina maana kuna saa Mungu anakukusanya, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye maono, iwe kwenye ushirika, atasema na wewe, maana analifuatilia agano kwa kuwa unatoa fungu la kumi.
That means there is a time God going to gather you if through dreams or vision because he have made a vow with you.
Nataka niseme jambo hili.
I want to tell you this.
Kumbuka, Mungu si mwanadamu anayekula na kunywa.
Remember, God is not a man that eats and drinks.
Hilo unanielewa ulielewe?
Do you understand that or not?
Mungu si mwanadamu anaenda dukani kwenda kununua nguo.
God is not a man that goes to the shop and buy clothes.
Mungu si mwanadamu anayetaka kununua kiwanja na ajenge nyumba.
God is not a man that buy a ground and build a house.
Mungu anamtafuta mwanadamu kwa kuweka sheria yake ili atakayetii aweze kutembea pamoja naye.
God search for a man that he going to use him, put his rules and walk with him.
Kuna kitu unanielewa kitu nasema?
Is there anything that you're understanding?
Sheria yote aliyoiweka kumtolea Mungu fungu la kumi, lengo lake anautafuta moyo wako, kama utakubali kutii, iwe ni njia ya yeye kufanya agano ya kukufikia wewe,
Any rule that God have put it, to give him 10%, its purpose. He's seeking for your heart. If you're going to be willing to obey, for him to make that a way to reach to you, for he can protect you.
aweze kukulinda wewe. Kwa sababu unapopata shilingi 50,000, Mungu anakuambia nipe fungu la kumi, ni shilingi ngapi?
Because once you get 5,000 shillings, when God tell you, give me 10%, it's how much?
Ni shilingi 5,000.
It's only 5,000.
Unapopata 100,000, Mungu anaambia lazima usiniibie zaka, usiache kutoa zaka na dhabihu.
Once you have 100 shillings, he said,
Anakuambia nitoe shilingi ngapi kwenye 100,000? Ni 10,000.
it's only 10,000 in 100 shillings.
Ukipata 1,000,000, Mungu anataka kwako utoe shilingi 100,000.
Once you have 1 million shillings, he wants you to give 100 as 10%.
Sasa sikiliza, Mungu ni tajiri, amekudesign akakuumba wewe.
Now listen. God is very wealthy. He designed you and created you.
Mungu anadumu vizazi na kwenda vizazi.
God lives from one generation to the other.
Mungu habadiliki.
He does not change.
Mbuga za wanyama ni mali yake.
All the parks and animals,
Mipaka ya nchi yote na dunia yote ni mali yake.
all the boundary and all the world is his position.
Bahari na vyote vijazavyo ni mali yake.
The ocean and seas and whatever feels in it is for him.
Madini yaliyogunduliwa na ambayo bado hayajagunduliwa ni mali yake.
The gold that we know and the one that we know yet know, it belongs to him.
Mafuta yaliyoko Uarabuni na kila mahali yanapogundulika ni mali yake.
All the oil and petrol that we see from other country belongs to God.
Sasa jiulize swali, anakufuatilia tu kwa sababu shilingi 50,000 utoe shilingi 5,000.
Now ask yourself a question. He follow you for 50 just to give him 5,000.
Anakufuatilia shilingi 1,000 utoe shilingi 100.
He follow you for 100 to give 1,000 to give 100.
Yeye ana shida gani?
What does he lack?
Na wakati hali wala hanywi.
He does not eat or drink.
Anatafuta mwanadamu ambaye atakubali kufuata sheria yake ili yeye aweze kumfunika, atembee pamoja naye,
He's seeking for a human being that's going to be willing to follow his rules. So he can cover that man and walk with him.
aweze kukulinda, aweze kukupa miaka mitimilifu,
He can protect you. He can give you a fulfilled life.
aweze kujisifu kwamba kuna wakilishi wake duniani.
For he can proud himself that he have some people that represent him under the sun.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Na ndiyo maana watu wanaotoa fungu la kumi
And that's why the people that give 10%,
husababisha ulinzi wa Mungu kuwa juu ya huyu mtu.
they cause the protection of God to be over their lives.
Na ambapo jambo hilo adui amewapiga kwenye ulimwengu wa roho, watu hawaoni sababu sana kutoa fungu la kumi.
But people have been hit by the enemy in the spiritual. They don't see the importance of 10%.
Na wengine hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa fungu la kumi.
And some, they don't know even the meaning. They don't know if there is something called 10%.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 17, usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka yako.
Do not eat the tithes that you're supposed to give.
Ukifundishwa ukaelewa,
Once you've been told and understand,
ukianza kula fungu la kumi,
once you start eating the 10%,
kwa sababu utakuwa na mapungufu mengi, unasema hata Mungu anajua, hata pesa yenyewe haitoshi, bora ni Mungu anajua tu. Ukianza kula, Mungu anasema usile zaka ya nafaka yako.
once you start eating the 10% because you're looking on circumstances, why did God say don't eat?
Ukiila,
Once you eat it,
Mungu anaondoa ulinzi juu yako.
God remove his protection of you.
Hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni mtumishi, hata kama ulitembea na wewe miaka mingi,
Even if you're not a Christian, even if you're a servant of God, even if you have working with him for many years,
anasema usile zaka ya nafaka yako.
he said don't eat the 10% of your goods.
Ukila, adui atapitia na maajenti wake watapitia pale pale, kwa sababu hujatii.
Once you eat it, the enemy and the agents are going to pass through that door because you did not obey.
Tangu nimeokoka, Mungu aliponiokoa mwaka 1997,
From the days the man of God gave his life to Christ, God saved him in the 97.
baada ya mwaka mmoja nilielewa maana ya fungu la kumi,
After 1 year, he understood the meaning of 10%.
na nikamwomba Mungu na akanifundisha umuhimu wa kutoa fungu la kumi.
And he prayed to God. He taught him the importance of 10%.
Kutoka siku hiyo sijawahi kuacha, na maisha yangu yote sitakaa niache.
From that day, he have never stopped. And his entire life, he will never stop.
Alinipima kwa kila namna.
He tested him through every ways.
Leo ninapoongea hapa ninatoa 60% ya badala ya fungu la kumi natoa fungu la 60
Today, as he's speaking, he give the 60%, not 10%,
kila pesa ninayopata.
to every money that he gets.
Na unaweza kusema Sumbe, kwa hiyo ukiwa na milioni moja, mimi
You can ask Sumbe, so what do you do when you have 1 million?
nikiwa na milioni moja, 400,000 ni ya kwangu,
Once he have 1 million, 400 belongs to him.
600,000 ni ya Mungu,
600 is for God.
na sitaacha.
And he will never stop.
Hata akiniabakisha asema achukue 90% nibaki na 10, sitaacha.
Even if he tells him, I'm going to take 90%, he won't stop.
Sikiliza Bwana, hauwezi kutesa kwa zamu mbele ya maadui kama umsikilizi Mungu.
Listen. You cannot rejoice yourself before your enemy if you're not listening to God.
Usipofungwa juu ya pesa, pesa haitakosekana kwako.
If you're not bound with money, you will see money around you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Shetani ananiambia kipindi Mungu alipoanza kunipandisha daraja, ananiambia sasa utalipa 20% badala ya 10%.
The moment the man of God was elevated by God for 10%, the enemy started saying,
Mungu akanileta mpaka 40%.
he brought him to 40%.
Shetani ananiambia sasa unafilisika, hutaendelea wala hutafanya chochote. Nikamwambia Mungu, hivi kweli nitafilisika kwa sababu unaniambia hivi? Akaniambia wewe utanisikiliza mimi au utamsikiliza shetani?
The enemy started preaching to the man of God, you're going to go bankrupt because now you give a 40%.
Nilipokubali kutii, napata pesa nyingi kuliko hizo ambazo napata.
When he was willing to obey, he gets a lot of money than what he give God.
Sema amina.
Say amen.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hallelujah.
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 Nataka nikwambie, ndio maana watu wengi wamekuwa maskini sana,
He wants to tell you this. That's why a lot of people have been poor.
na wanaona kutoa au kutokutoa sio jambo la muhimu.
And they see giving or ungiving is not important.
Wanatawaliwa na fedha.
They've been taken over by money.
Fedha isipokutawala utashika fedha.
If you're not ruled by money, you hold the money.
Fedha isipokushika moyo wako ukatawaliwa na Mungu, utaishika fedha.
If the money is not taking control of your heart, God controls your heart, you're going to hold money.
Otherwise utakaa mpaka uzee hutaiona fedha.
Otherwise, you're going to grow old without seeing money.
Fedha ina utaratibu wake.
Money has its own instructions.
Mkuu wa fedha ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
The master of money is a God created heavens and earth.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana kuna neno la ajabu sana nataka uone hii.
That's why there is an amazing word the man of God would like you to see.
Na nataka Mungu ananiambia waambie watoto wangu, kwa sababu nimewafungua na ninawastawisha. Huduma niliyoitiwa ni ya kujenga maboma duniani.
God told the man of God to tell us about this word because now he have developed us.
Hata kama huduma ya mtumishi yoyote imekufa, ukinisikiliza kile Mungu anachonipa, nataka kuambia unafufuka.
Even if your ministry have died, once you listen to Bishop Elibariki Sumbe, your ministry going to rise again.
Hapo ukija my friend, unafunguliwa, Mungu anakubusti, anakubusti, anakubusti.
Once you come here, God going to deliver you and boost your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ukisoma kitabu cha Ayubu
If you read the book of Job,
sura ile ya 21 kama sikosei.
chapter 21,
Ngoja uangalie kitu cha ajabu juu ya fedha.
let you see something very,
Sura ya 22, sorry.
chapter 22, it says, verse 20,
Inasema hivi, ule mstari wa 20, 21.
21.
Mjue Mungu Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Umeona hapo?
Have you seen that?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Know your Lord God so you be peace.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Isn't the good things going to follow you?
Unanielewa?
Have you understand that?
Kuna watu wengi sana wanatafuta Mungu, lengo lao ili wapate pesa, wapate mali.
There's so many people are seeking for God for them to be rich.
Nataka nikushauri jioni ya leo.
I want to advise you this evening.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
Submit yourself to God, and then the good things going to follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mstari wa 22, 25 nasema naye Mwenyezi, huyu Mungu, si ndio?
25 it says,
Huyu naye Mwenyezi atakuwa hazina yako. Hebu sema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
and the Almighty going to be your gold.
Sasa jisomee mwenyewe, sema naye Mungu atakuwa hazina yangu.
Now read by yourself. Say, the Almighty going to be my gold.
Atakuwa ni fedha ya thamani kwangu.
He going to be an value money to me.
Sijui kama umeona hilo neno hapo.
I don't know if you have seen that word.
Inasema hivi, naye Mwenyezi ama yeye Mungu atakuwa hazina yangu, si ndio?
It says,
Alafu bi yake anasema atakuwa ni fedha, yani Mungu mwenyewe atakuwa ni fedha ya thamani kwangu. Sio atakuwa tu Mwokozi, si atakuwa tu Mungu aliyenisamehe dhambi. Inageuka inapokwenda kwenye uchumi, unapopimwa kwa kutoa fungu la kumi ukalitoa kwa uaminifu, hilo ni agano. Na baada ya agano Mungu anatembeaga na agano na kuliboresha. Baada ya hapo anasema yeye Mungu anakuwa ni fedha ya thamani kwako.
God doesn't only become the Lord and Savior of your life. Once you hold him and make a vow through the 10%, he becomes the silver and gold to your life.
Mungu anageuka kuwa fedha kwako.
He turns to be silver and gold in your life.
Sasa Mungu akigeuka kuwa uchumi wako, nani ataharibu uchumi wako?
Now once God turns to you in financial, who going to touch you?
Mawazo yangu sasa hivi kila siku, mimi siangalii tena nina pesa au sina. Mimi najua saa nikimwambia Baba ninahitaji jambo hili, nahitaji kujenga hii, nataka nifanye hili Baba, uliniahidi kipindi fulani, nataka kufanya hivi. Unajua baada ya muda mimi najua Mungu analeta pesa.
Now the man of God is not focusing to money. He only reminds God of what he promised. And after some time, he's going to show up and bless him with money.
Alafu namuuliza Mungu, pesa hii ni ya nini?
He's going to ask God, what this money for?
Akaniambia si uliniomba juu ya jambo fulani.
He said, you prayed for me to give you for this thing.
Alafu natoa fungu la kumi, nabakiwa na nyingi, nafanya vitu vyangu.
And then give 10%. And then he remain with a lot of money. He does his own things.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa sababu Mungu amekuwa fedha juu yangu.
Because God have come and a silver on him.
Ninaomba usimuibie Mungu fungu la kumi.
He asked all of us to not steal 10% from God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Maana mtu ambaye hamuibii Mungu fungu la kumi anapata ufahamu wake Mungu.
Because a person that does not steal the 10% from God, he gets God's understanding or knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mungu anapofanya agano na wewe juu ya fungu la kumi,
Once God made a vow with you about 10%, God going to gather you.
Mungu atakukusanya. Kuna wakati atakwambia nataka kukaa na wewe.
There is a time we're going to tell you, I want to dwell with you.
Unasikia kukaa mbele za Mungu siku moja, siku mbili kwa maombi.
You feel the presence of God to take 2 to 3 days of prayers and fast.
Alafu anajifunua kwako.
And then he's going to reveal himself to you.
Anakufundisha njia ambayo mtu mwingine hajawahi kumfundisha.
He's going to teach you things that some other people cannot teach you.
Kama ni ya biashara, kama ni ya watoto wako, kama ni ya kazi yako, kama ni kwa bosi wako.
If it's about business, if it's for your children, if it's for your work, if it's for your boss.
Anakufundisha njia ambayo hata kama anakutafuta kama nyoka na panya hawezi kukukamata.
He's going to teach you a way, even if they are searching for you like a snake, they won't capture you.
Badala yake wote baadaye watasarenda kwa Mungu wako.
Instead, they all going to surrender to your Lord God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana kwanza lazima uwe mwaminifu.
That's why. First, you must be faithful.
Kabla hujaanza kutoa fungu la kumi, lazima uwe mwaminifu.
Before you start giving 10%, you must be faithful.
Umenielewa kitu nakwambia?
If we understand what the man of God said, you must be faithful in the eyes of God.
Lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mwaminifu kwa nani?
You must be faithful to God.
Ndipo Mungu anakuwa pia mlinzi.
Isn't God turn and protect you?
Malaki 3 anatufundisha sema, nitamkemea yeye alaye, wala hatapukutisha mazao yako, wala hatapukutisha maisha yako au mzabibu wako. Maana yake anaelezea juu ya uchumi kwamba Mungu anaweka ulinzi.
In the book of Malachi, it's explaining that God going to rebuke the one that eats, and no one going to destroy either your financial or your farms or your cattle.
Kwa hiyo Mungu anaangalia uaminifu.
So God is seeing to see if you're faithful.
Baraka za kiroho zinakujaje kwa mwanadamu?
Spiritual blessings, how does it come to a man?
Na baraka za kimwili zinakujaje?
And how physical blessings come to the man?
Zinaanza na baraka za kiroho.
It starts from the blessing spiritual.
Baraka ni kufanikiwa kiroho.
Blessing is to be prosper spiritual.
Hatua mojawapo kubwa ni kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
One step that is main is to be faithful in the eyes of God.
Inatoa matokeo katika mwili.
It brings a result physically.
Mungu anaanza kuachilia baraka zako.
God starts releasing your blessings.
Hata ukilima unaona mazao.
Even once you do farm, you see the cattle.
Unanielewa?
Do you understand?
Mwaka moja nina kaka yangu mkubwa
One year, the man of God have his older brother,
na mke wake yuko mahali hapa.
and his wife is in this place.
Mwaka moja wakanipigia simu.
One year they called the man of God.
Wakaniambia tumeona kitu cha ajabu shambani.
They told him, we have seen something different in the farm.
Wakaona samli kama ile jibini.
They saw something like how people get to prepare butter.
Inaitwa nini?
How did it called?
Jibini ama siagi.
Like the cream.
Ndio inaitwa siagi, ile nyeupe.
That white cream.
Si ndio?
Before it's,
Ambao wakichemsha ndio inatoa nini?
is that once they produce it, it becomes butter.
Inakuwa samli.
It becomes butter.
Si ndio?
Is that okay?
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Sasa wakaniambia wameenda shambani asubuhi na vijana,
So they say, we went to the farm yesterday morning.
wakakuta ile siagi nyingi tu
They found that butter, a lot of it, in their farm.
kwenye shamba lao. Wakanipigia simu.
They called the man of God.
Alafu nilipoomba Mungu akaniambia, kwa sababu sauti yangu haijawa wazi kwao,
And when he prayed, God told him, because my voice is not transparent yet to them,
lakini mimi Mungu nimeachilia ishara ya baraka katika maisha yao.
but I have released a sign of blessing in their lives.
Kutoka sasa waambie nitaanza kuwabariki kazi ya mikono yao.
From this moment, tell them, I'm going to start blessing the work of their hands.
Nilipowaambia
When the man of God told them, they were very happy.
tukafurahi tu. Lakini baada ya hapo adui akaanza kutafuta njia ya kuharibu zile baraka zao.
But after that, the enemy started looking for a way to destroy the blessings.
Ilikuwa ukienda kwao, baraka zile ilikuwa unakuta hata za mwaka juzi, unakuta kama ni vyakula unavikuta kwa kakangu vipo na mke wake.
Once you go to visit them, you could find food in their homes that they took from farm for 3 or 4 years ago.
Na wanamtumikia Mungu kipindi hicho kwa uaminifu sana.
And they served God faithfully.
Sasa
Now,
baraka zile ziliondoka.
those blessings disappeared.
Ninaposimama hapa,
As a man of God standing right here,
niliporudi kutoka nje ya nchi
when he came back from Europe, after going to Germany, when he came back, God told him, go to the home of your brother.
baada ya kwenda Ujerumani, niliporudi Bwana akaniambia, rudi kwenye mji wa kaka yako, maana mioyo yao imekupenda na sasa wanakuinua, hawana maadui.
Now their hearts, they love you and they pray for you. They're not your enemy.
Nenda kasimame kwenye anga lao.
Go and stand to their open spaces.
Nataka nirudishe zile baraka mara tatu zaidi.
I want to restore the blessing 3 times.
Na nataka nikwambie, kwa sababu yuko hapa, mtaanza kuona mafanikio ya ajabu sana katika maisha yenu na mtaheshimika.
And I want to tell you, because she's here, you're going to start seeing amazing blessings in your life and you're going to be honored.